Naitwa Dr. Gervas Kasiga, mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu. Tumewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu leo tuna tukio letu linaanza rasmi hapa, tukio la tamasha la filamu kwa maendeleo na sanaa. Na tamasha hili tunalifanya sisi Bodi ya Filamu kwa kushirikiana na wenzetu ambao tuko nao hapo taasisi mbalimbali za serikali pamoja na mtendaji mkuu wa tamasha hili ambaye ni taasisi ya FAGDI ambaye iliyo chini ya RADO pamoja na wenzake. Kwa hivyo leo rasmi tunafungua tamasha hili katika viwanja hivi vya Posta hapa Kijitonyama, na ambapo tamasha litafanyika kwa siku 5. Tamasha maana yake siku 5 linaanza leo tarehe 11 Disemba 2024 mpaka tarehe 15 Disemba 2024. Lakini kikubwa zaidi tuseme kwamba kwa nini tamasha hili lina taasisi mbalimbali ama taasisi au wizara mbalimbali zinashiriki katika tamasha hili. Hii tunakuza ile dhana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba huu ni wakati sasa wizara zetu, taasisi zetu za serikali ziweze kushirikiana katika kutoa huduma kwa jamii. Na hapa leo zimekuja hizi taasisi zote kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii inafika kwa urahisi lakini pia kwa ufanisi. Na hivyo tuna taasisi mbalimbali hapa, nitazitaja kwa uchache. Tuna ndugu zetu kutoka TCRA, tuna ndugu zetu kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, tuna ndugu zetu kutoka TCB, tuna ndugu zetu kutoka vyuo vikuu. Kwa mfano tuna chuo jirani yetu hapa, chuo gani kile nikumbushe kidogo, Ustawi wa Jamii. Tuna chuo cha Ustawi wa Jamii ambao vyote kitakuwepo hapa. Lakini pia tuna taasisi ambazo zinatoka ndani ya Wizara yetu ya Habari, Sanaa na Utamaduni. Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao niko nao wenzangu hapa kutoka COSOTA, kutoka BASATA, lakini kutoka Mfuko wa Utamaduni. Kwa hivyo tunawaalika wananchi waweze kuja hapa wapate hizi huduma, wajue hizi taasisi zetu zinashughulika na nini. Lakini pia tuna midahalo hapa inaendelea, ambao ni forum mbalimbali zinazosaidia pia wanatasnia, wasanii ambao ndio kiini cha tamasha hili kuweza kujua ni namna gani wanaweza kujiongeza na kuongeza tija katika kazi zao. Kwa mfano tuna mdahalo unaendelea hapa kutoka wenzetu wa SIDEA ambao unaeleza namna ambavyo wanatasnia wanawake wanaweza kuboresha kazi zao kwa kuweka masuala mbalimbali ya kijinsia katika kazi zao na kuweza kuisaidia jamii kuendelea kutoka kwenye hatua moja ambayo inaonekana dhalili na kwenda kwenye hatua kubwa zaidi. Tamasha letu litakuwa lina ufunguzi rasmi tarehe 11 ama tarehe 13. Tamasha letu litakuwa na ufunguzi rasmi tarehe 13 Disemba hii, ambapo tutakuwa na mgeni wa heshima atakuja hapa kutufungulia tamasha hili, lakini tarehe 15 litafungwa rasmi pamoja kuwa na mgeni rasmi, yani mgeni wa heshima atakuja hapa kulifunga tamasha hili. Kwa hivyo jamii iliyo jirani hapa karibuni, wale uko mbali karibuni, kwa sababu kuna mambo mengi ukiachana tu na midahalo inayoendelea hapa ya kukuza tasnia, lakini pia taasisi zetu kutoka ndani ya serikali yetu na taasisi kutoka ndani ya wizara yetu pendwa kabisa ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itatoa huduma au itaonesha namna gani inatoa huduma zake kwa jamii na ninyi kuweza kuifahamu vizuri zaidi. Lakini kabla ya kumalizia, ningependa wenzangu ambao niko nao hapa kutoka taasisi zangu jirani, niseme taasisi zangu kutoka katika wizara yetu moja, waweze na wenyewe kusema machache kuhusiana na nini ambacho wametuletea hapa katika tamasha hili, na pia nitamkaribisha mkurugenzi wa mwenyekiti wa FAGDI aje naye aseme machache kuhusiana na tamasha hili. Kwa hivyo karibuni sana wananchi, muone hii ni fursa ya kuweza kuifanyia kazi au kuibeba hii fursa na kuweza kuingiza kwenye kazi yenu na kuhakikisha kwamba tunaendeleza ile dhana ya Mheshimiwa Rais kwamba wakati huu tasnia yetu ama sekta yetu ya sanaa ni ajira, na ni ajira ambayo inaajiri vijana wengi, inaajiri watu wengi na inaweza kuleta maendeleo ndani ya taifa letu. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi, ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba mfikishe hii taarifa kwa Watanzania wenzetu waone fursa za tamasha hili la filamu kwa maendeleo na sanaa hapa nchini Tanzania. Linafanyika wapi? Nimesema awali, viwanja vya Posta hapa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na mengi yanakwenda kutokea hapa. Ndio kwanza leo tumeanza. Kwa hiyo tuna siku 4 mbele za kupata mazuri ambayo yanatokana na tasnia yetu na mazuri ambayo yanatokana na uwepo wa tamasha hili. Asanteni sana, ninaomba niwakaribishe.
Tusalie hapo, fahari iliyoje tumeona ni tamasha la kimataifa la maendeleo ya filamu na sanaa.
Ndio.
Matarajio yetu kama wahusika ama watendaji wakubwa ni yepi hasa kuhakikisha filamu zetu na sanaa zetu zinafanya vizuri zaidi kimataifa?
Niseme wazi kabisa, filamu zetu haziwezi kufanya vizuri kimataifa ikiwa hatupati pia maarifa sahihi. Na kupitia tamasha hili kuna maarifa, tumesema hapo, mnaona wenzetu wa SIDEA wanatoa maarifa kuhusiana na namna gani ambavyo filamu zetu zinaweza kubeba masuala ya kijamii na kuyaweza kuweka katika namna bora ya kisanii, yani namna ya kisanii maana yake namna ambayo inaweza kuvutia watu kutazama, lakini ujumbe ule ukafika kwa jamii. Kwa hiyo hiyo ni moja. Ukija hapa maana yake wasanii kwenye tamasha hili itawasaidia pia kuunda kazi zao kwa namna bora na kufanikisha. Namna bora ya kufanikisha kazi hizi maana yake ni namna bora ya kuweza kupeleka tasnia hii mbele, kuongeza masoko tu mpaka nje na kuweza kuongeza kipato, lakini pia kuitangaza nchi yetu na kutangaza lugha yetu adhimu na tamu ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ni moja. Tuna SIDEA, lakini kesho jioni hii pia kutakuwa na mdahalo kutoka wenzetu wa COSOTA. Utajua namna gani ambavyo unaweza kufanya kazi yako iwe yako, umiliki ile hati miliki. Mtajua namna gani ambavyo unaweza kufanya kazi yako na kazi yako ikaipa hati miliki, lakini ikakuweza kukuongezea kipato zaidi na ule umiliki wa ile kazi yako. Kwa hiyo wenzetu wa COSOTA wataongea mengi zaidi, lakini pia tuna wenzetu wa TCRA watatoa mbinu mbalimbali ambazo siku hizi unajua mtandao umekuwa ni sehemu ya maisha. Yaani utajiri wote huko mtandaoni, lakini pia shughuli zote zinafanyika mtandaoni. Kwa hiyo kipato kiko mtandaoni, lakini pia uharibifu mkubwa wa maadili na mambo mengine pia yako mtandaoni. Kwa hiyo wenzetu wa TCRA watatuongoza katika kuona namna gani tunaweza kutengeneza maudhui yaliyo bora, lakini namna gani tunaweza kulinda maudhui yetu ndani ya mtandao. Kwa hiyo hao watakuja kutusaidia kwenye hilo. Lakini pia tumesema sasa hivi dhana kubwa ni kushirikiana. Tunaona kwamba filamu ama sekta ya sanaa iko tu kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hii ni tasnia ambayo inaingiza kazi zote mbalimbali zinakuja kwenye sekta hii. Wanasema hii ni enabling sector, ni sekta ambayo inaruhusu sana, inaruhusu mambo mengine ya kijamii kujitokeza kupitia ndani yake. Kwa hivyo mashirika, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali ni muhimu kuona kwamba wanaweza kuwekeza ndani ya sekta hii ili wajitangaze, lakini pia waongeze mzunguko wa kipesa kwa wasanii, na mzunguko wa kipesa kwa wasanii utarudi pia kwa jamii. Kwa hiyo jamii pana inaweza kufaidika kutokana na uwepo wa tamasha hili. Na hilo tumesema awali kwamba ndio mrengo ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni wakati sasa kuona taasisi nyingine zinawekeza kwenye sekta ya sanaa ili zikuze uchumi. Nafikiri kwa ufupi nimekujibu.